Mawe,
Akunwa kwa mavia
kwa maana nafsi za hao watu
nundu mathayu ma andu asu
wote walisononeka,
monthe mai na kimeto,
kila mtu kwa ajili ya wanawe
kila mundu nundu wa ciana ciake na etu make.
na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana, katika Bwana.
Indi Daudi eyikia vinya nthini wa Mwĩai, nthini wa Mwĩai.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana.
Indi Daudi eyikia vinya nthini wa Mwĩai.
Walichukua mawe ili wakampiga Daudi.
Mosa mavia kana mamukime Daudi nundu okoma okwa
Amekuja kuokoa. Wanamuuliza, baba, ulikuwa wapi tukipigwa?
memukulia itata wiva twaikimwa kwa kuthata kwingi.
Kwa hasira wakachukua mawe ili wakaweze kumpiga.
Mosa mavia indi ni kana makamakime.
Kuna uwezekano
Pena uwezekano
umewekelewa makosa ambaye haukufanya, na dunia imesimama inakuhukumu.
wililwa mavityo alotaika na dunia yaungamie yukilite ikuhukumu.
Kuna uwezekano mume wako anakukombanisha kwa jambo ambalo haukufanya, amechukua mawe na kukupiga.
Pena uwezekano mwana we utetia kwandu utaneka osie mavia ukimewe nukakwengo.
Usikufe moyo. Biblia inasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana, watu wakanzokea.
Biblia yasye Daudi ayikia vinya nthini wa Mwĩai andu makanzoke
Nimekuja kuambia, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu, maana Bwana anasikia sauti yako.
toka umutavya ati iyikie vinya, iyikie vinya, iyikie vinya nundu Yesu nukwigua wasya waku.
Kuna uwezekano umelia,
Pena kukwa kumanya niwiyite
pilo yako imejaa machozi.
ya epilo wa usuye methoi
Nimekuja kukuambia, jitie nguvu, jitie nguvu.
toka umutavya ati iyikie vinya, iyikie vinya.
Wewe ni mchungaji, uko hapo wanachekelea kanisa lako.
Wewe muthukumi wa Ngai nebauma ithegea kanisa iyikie vinya, iyikie vinya, iyikie vinya
Jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu, maana Mungu uko karibu, anavuta machozi ya watu wake.
nundu Ngai e vakuvi epangula mathoi mandu make.
Sema haleluya, sema haleluya.
Haleluya, haleluya.
Wacha tuendelee na stori yetu.
Eka tuendee na ũvoo witu
Mstari wa tusome 11 sasa.
katusome 11.
Nao wakamkuta Misri mavueni.
Na mamwithia Mumisiri.
Hebu Biblia yako inasema nini?
Ai,
Yangu inasema nao wakamkuta Misri mavueni.
Biblia yaku yasiata no mamwithia Misiri vu mavueni.
Nafikiri walikuwa tu hapa Mombasa hapa.
Niona maiba ya Mombasa,
Ni kama walikuwa tu hapa Mombasa.
nita maiba ya Mombasa
Walikuwa wanakuja wanakaribia huku huku Makueni.
mai kwetu thenge ya Makueni.
Wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala.
Mamwete kwa Daudi na mamunenga leu nake aya
Nao wakampa maji ya kunywa.
na mamunenga kiwu cha unywa.
Ndipo Daudi akamuuliza,
Na ipo Daudi wamukulilie ati wewe mundu wao
we u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi?
na umite ba?
Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri,
Nake asya nye ni kijana ukumite ba ya Misiri,
mtumwa wa Mwameleki.
nitumitwe ni Ameleki,
Bwana wangu aliniacha
bwana wakwa nundiite
kwa sababu tangu siku hizo
nundu kuma ibinda yiu isu itatu
hizo tatu nalishikwa na ugonjwa.
nakwatwa nuwau.
Biblia inasema kwamba Daudi wakafika sehemu inaitwa Mavueni.